Kwa wale waliopo kwenye ulimwengu wa roho, unanielewa nikisema kuona maono. Huwezi kuona maono kama uko weak. You need power. Ndio maana anazungumzia vijana wataona maono. Lakini anaposema wazee wataota ndoto, kuna mtumishi mmoja nikamsikia anasema, wewe ni kijana na unaota ndoto, acha, kwa sababu ndoto ni za wazee. Nikacheka sana, nikacheka sana. Baradia kadabakoshkelia. Unapozungumzia wazee wataota ndoto, Mungu anazungumzia wisdom and understanding, hekima na maarifa. Hakuna mtu alimtafasiri Mungu kama kijana, lakini wote walimtafasiri Mungu kama mzee, kwa sababu amejawa na hekima na maarifa. Kwa anapozungumzia wazee wataota ndoto, manake wenye hekima, wenye maarifa ndio wataota ndoto, ili Mungu anapoileta ndoto iwe ni rahisi kwao kutumia maarifa na hekima walionayo kutafasiri ndoto. Haleluya, haleluya. Umeshanielewa nini maana ya ndoto? Ndoto ni karama halisi. Unaposema neno la hekima, neno la maarifa, unazungumzia kitu kinaitwa ndoto. Ribradis kalia bakosha radaba. Itakapokuwa siku za mwisho nitaimimina roho yangu, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Wazee, picha ya maarifa na ufahamu. Hauwezi ukawa una maarifa na ufahamu ukaielewa ndoto ulionayo. Hiyo ni segment ya kwanza nimeimaliza. Nini maana ya ndoto? Ni karama halisi. Usiichukulie poa ndoto. Usiichukulie poa unapoota ndoto. Zamani waliokuwa wanaota ndoto ni wachache, lakini this time Mungu amemwaga roho yake, wote wanaota. Mungu ili akujulishe picha ya mbele analeta ndoto, kwa sababu nyuma si kila mtu alikuwa na hiyo grace ya kuota, si kila mtu alikuwa nayo. Kipindi chetu manabii walikitamani. Nabii Danieli alitamani nyakati zetu. Come on, come on. Unajua uko katika nyakati gani? Unajua upo katika wakati gani? No, unatakiwa kujua wewe ni nani katika wakati gani. Usichukulie poa ndoto. Ndoto sio kitu kidogo. Hey. Katika karama ambazo anaziachilia Roho Mtakatifu, hii karama iliwahusu wazee kwa sababu alijua wazee wana hekima. Lakini si wazee kwa namna unavyoelewa wewe, ni wazee kiufahamu na kimaarifa. Na kwenda segment ya pili, waota ndoto ni watu wa namna gani? Ni akina nani? Nataka turudi katika msingi wa konferensi hii, Mwanzo sura ya 41. Come on. Riprediskeli dayabakoshelia bakosa tabakosha paralia iniando boshili bosa da bahada. Tusome mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi. Tukasome mstari wa 39. Mistari sita imevuka. Anasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Akili na hekima kama wewe, maana yake maarifa na hekima kama wewe Yusufu. Come on, come on, come on. Uko hapa unanielewa? Hebu twende ukamwangalie Danieli, twende ukamwangalie Danieli, twende kitabu cha Danieli. Repelia dia dabasia na mandoje karadia she oribo silikaya na mandozia nderebosia. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Come on. Umeona watu ambao wanaota ndoto ni watu wa namna gani? Akili, maarifa, ufahamu. Mungu hawezi akaleta ndoto kwa mtu ambaye hana hivyo vitu. Hey.
Sikiliza, utaniuliza kwa nini Farao aliota ndoto au kwa nini Nebukadreza aliota ndoto. Zile ndoto hazikuwahusu wao, zilihusu hatima za hawa watu wawili. Ndoto haikumuhusu Farao, ndoto ilimuhusu Yusufu. Come on. Ndoto haikumuhusu Nebukadreza, ilimuhusu Danieli ili atatue tatizo. Ndoto wanaota watu wakubwa, watu wenye mamlaka. Watu wenye mamlaka ndio wanaota ndoto. Hey, kuna watu hawanielewi bado hapa. Hey, dreamers, tuko pamoja. Waota ndoto wanaota ndoto wale wakubwa, wenye akili, wenye maarifa. Mungu anapokupa ndoto anajua unaweza kuitafasiri. So unapoota ndoto, omba hekima na maarifa ya kutafasiri. Hey, sikiliza. Wafalme walipokuwa wakiota ndoto, alikuwa anatafutwa mwenye hekima na maarifa. Alikuwa anatafutwa mchawi mwenye miujiza ya kusoma ndoto. Alikuwa anatafutwa mtu mwenye akili na maarifa ya kimungu kutafasiri hiyo ndoto. Ndoto inahitaji maarifa, haihitaji miujiza. Hey, si kila mtu anaweza kutafasiri. Hata nabii hawezi kutafasiri ndoto kama ana akili na maarifa katika eneo hilo. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Leo unaweza ukawa sio nabii, unaweza usiwe mtume, unaweza usiwe mwalimu, unaweza usiwe na chochote, lakini kuna karama ambayo umeachilia Mungu inaitwa ndoto. So leo I want to introduce this kind of peoples called dreamers katika kanisa, waota ndoto. Ni dimension nyingine za watu waonaji. Hallelujah. Wamekuwa wakichukuliwa simple. Mtumishi, nimeota ndoto namna gani? Nitakwambia nguvu ya ndoto. Maisha yangu mengi yamejengwa kwenye ndoto. Niliwahi kupokea uponyaji kwenye ndoto. Nilikuwa nasumbuliwa na fanji mmoja anaitwa Tinea corporis. Alinitesa miaka mingi sana. Moga anajua. Ilikuwa ikifika kipindi fulani si niko vizuri kabisa, lakini nikikufunulia shati hivi unitazami mara mbili. Zile shilingi zime nyingi sana. Siku moja usiku nikaota. Nikaona nabii mmoja anafundisha kanisa fulani mbele. Simjui, ndio mageni kwenye uso wangu. Akaja akanipa vizibo viwili. Kizibo cha kwanza alinipa chekundu, baadaye akanipa cha kijani. Alafu akaniita mbele. Akaniambia piga magoti. Akachukua chupa ya mafuta. Ni kwenye ndoto. Nimelala. Akaifungua ile chupa ya mafuta, akanimiminia. Nilipokuwa kwenye ndoto niliona nimevaa nguo ya ndani tu. Na nikaa naona akinimiminia ile mafuta ni kama ukoma unaniondoka. Kwenye ndoto naona kama ukoma unaniondoka. Nilipoamka mpaka leo sijawahi kuumwa hiyo kitu. So unaweza kuona nguvu ya ndoto. Nguvu ya ndoto. Paradia ziada bakusha lia mande. Holy Spirit, thank you, thank you Jesus. Kwa usidharau ndoto na usimchukulie poa muota ndoto. Kama Mungu amekupa maarifa na hekima katika ndoto, vivyo hivyo msaidie huyu aliyeanza kuota ndoto. Umpe tafasiri ya ndoto na umsaidie Mungu ampe maarifa na hekima ya kutafasiri ndoto yake. Come on. Hallelujah. Usimchukulie poa. Umeota ndoto. Mtu akikwambia nimeota ndoto, kaa naye, msaidie kutafasiri hiyo ndoto kama umepewa hiyo neema. Tunajua unapoanza kupokea karama fulani katika ulimwengu wa roho, si haraka haraka unaanza kuimaster. Hata mtoto anapozaliwa aanzi kula pipi au aanzi kula ugali, anaanza na maziwa ya mama taratibu. Kwa hiyo unapopokea roho wa hekima na maarifa katika eneo la ndoto, si kwamba siku hiyo unaweza ukaota na ukatafasiri ndoto, ni taratibu. Tusaidie kuwakuza hawa dreamers, kuwasaidia kufika pale ambapo wanaweza kutafasiri ndoto zao. Watu wengi wamepotea, wameharibikiwa kwa sababu ya kukosa maarifa katika eneo la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. So ukimwangalia Yusufu, ukimwangalia Danieli, Mungu anawatafasiri kama watu wenye akili na maarifa. Hata Wafalme wao walipokuwa wakiota ndoto, kwao ilikuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu wao pia walikuwa ni waota ndoto. Muota ndoto ndio anatafsiri ndoto. Hakuna anayeweza kutafasiri ndoto kama si muota ndoto. Haleluya. Mwalimu wa chemistry ndo anafundisha chemistry. Mwalimu wa hisabati hawezi kuja kufundisha chemistry. Never, never, never. Kwa hiyo muota ndoto ndio anatafasiri ndoto. Unapomuona Yusufu unamwangalia ni namna kwamba alikuwa muota ndoto, ndio maana akaweza kutafasiri ndoto. Ukimwangalia Danieli alikuwa ni muota ndoto, ndio maana aliweza kutafasiri ndoto. Haleluya. Kwa hiyo muota ndoto ndiye anaweza kuitafasiri ndoto na ndio anaweza kusaidia kutafasiri ndoto. Hey, haleluya, haleluya. Kwa hiyo umeona waota ndoto ni watu wa namna gani? Naenda sehemu ya tatu. Yeah, muda unaniruhusu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ya bandeboshia. Ninakwenda haraka ili tupate nafasi ya kuomba. Namna gani ya kufanya kuzifikia ndoto? Kwanza nataka ujue kitu kimoja. Ndoto ni tukio la taarifa au ni taarifa ya tukio kabla tukio hilo halijatokea, haujalifikia. So unaanza kupata picha kabla hujaifikia. You see? Anasema he is Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. Anaujua mwisho wetu kabla ya mwanzo. Come on, waota ndoto. Sikiliza, Mungu anatoaga picha kwa sababu anajua mwisho na anajua kabisa utafikia mwisho. Eiza hapo katikati uharibu mwenyewe, na hata usipofika wewe itafika vizazi. It's like ahadi. Kwa Mungu anatoa picha ya mwanzo kabla hujaifikia, kukusaidia kujua who you are. So ndoto unayoiota, I will be a great man of God, I will be a billionaire, I will be a someone bigger. Ndoto inakuonyesha wewe ni nani, na kwa sababu ukishajua kwamba wewe ni nani, inakupa nidhamu ya kufikia uko ulikoonyeshwa. Neno la Mungu linasema hivyo, pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa nini? Maono ndo yanafanya wewe ujipe nidhamu. Hauwezi ukawa umeona ndoto wewe ni waziri ukaenda kupiga picha ya nusu uchi. Utakapokuwa waziri hizo picha zitaonekanaje? Unatakiwa kujipa nidhamu. Hauwezi ukajiona wewe ni great man of God alafu ukaanza kufanya matendo ya ajabu ya hovyo hovyo. Utakapokuwa man of God, hiyo uhisi kama hilo jambo halitakutesa. Utaongoza watu ambao umefanya nao ujinga. Yule amefanya nao ujinga, yule amefanya nao ujinga, and you stand here. How? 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 Labda kama ni mpango wa Mungu on purpose, kama alivyokuwa Paulo, kama kuwa ushuhuda, lakini umeonyeshwa who are you. Jipe nidhamu. Ndio maana Mungu anatoa picha ya mwanzo, ya mwisho kabla ya mwanzo, ujue wewe unaelekea wapi na ujue wewe ni nani. Haleluya, haleluya. Lakini ndoto zinakupa direction ya wapi upite kufika hatima yako. Hiyo namna wapi upite, wapi uende. Alipokuwa akitafasiri ndoto ya Farao, Yusufu alimwambia kuna njaa inakuja miaka 7. Kwa sababu ya ile ndoto, na Yusufu alipojua kwamba njaa inakuja miaka 7, ndoto ikamsaidia kupata wazo, tufanyaje? Dawa ya Ni kuwa na chakula kingi. So kuna hii miaka mingi ya shibe ya neema, hii hapa hii, kama tulivyoona kwenye ndoto, na tujaze maghala ili kile alichotuonyesha Mungu kisitusumbue. So ndoto inakupa direction, njia ipi upite kufikia hiyo ndoto, mtu gani uende naye kufika hiyo ndoto. Come on, come on, come on. Lakini ili kufikia ndoto yako unahitaji watu sahihi wa kukufikisha au wa kukusaidia kufika kwenye ndoto yako. Uwe mchaguaji, si kila mtu unaenda naye. Ibrahim aliambiwa nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Akambeba Rutu ndugu yake. Mungu akakaa kimya. Siku moja ambayo Ibrahim na Lutu wanaachana, Mungu akarudi tena kusema. Kwa nini? Alimtuma Ibrahim, akumtuma Ibrahim na Lutu. Haleluya. Katika maisha yako kuwa selective. Jua nani unaenda naye, nani uendi naye. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma kitabu cha Ayubu inasema wana wa Mungu walipokuwa wakijihuzurisha mbele za Mungu, shetani naye alijihuzurisha miongoni mwao. Mungu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamjibu, akamwambia Mungu. Mungu alijivunia Ayubu, right? Shetani akamwambia ni kwa sababu umemzingira. Unajua kwa nini shetani alisema ni kwa sababu umemzingira? Je, shetani alijua ni Ayubu yupi? Nina uhakika kulikuwa kuna Ayubu wengi sana duniani kwa sababu watu ni wengi duniani. Lakini ilipotajwa tu jina la Ayubu, shetani akadaka. Sikiliza, Mungu anapoweka ndoto, anapoleta ndoto ndani yako, tayari kwenye ulimwengu wa roho jina lako limetajwa kwamba breakthrough inamhusu Isaac. Trust me nikwambie, ulimwengu wa roho huwezi ukakaa kimya. Huwa unainua jeshi la kuzuia ili jina lisifike kwenye hatima yake. So usipokuwa mchaguaji, utaletewa watu wa kuidestroy hiyo ndoto yako na hutaamini. Kwa kuwa mchaguaji, sio kila mtu utakuwa naye. Man of God Isaac ananifahamu. Since mimi ninakuwa kwetu, na Mungu aliposema he is my prophet, nilikuwa hadi nina namna ya kulelewa. Si kila mtu anaweza, si kila mtu anaweza nikacheza naye, si kila mtu anaweza nikawa naye. Kwa hiyo hata soma yangu, marafiki zangu, actually sijawahi kuwa na rafiki, nimekuja kuwapata huku huku bwana. Na rafiki, unajua napozungumzia rafiki, sizungumzii mtu unayefahamiana naye, nazungumzia mtu unayeshare naye, ndio rafiki. So mimi hata nikiwa Mbeya, rafiki yangu alikuwa ni mmoja tu, ni Isaac. And you know, huyu ndo nilikuwa naenda kwake, naweza nikalala, naweza nikashare naye, naweza nikaongea naye. Na hiyo ndio sababu niko hapa. Kwa sababu Mungu aliangalia kusudi na ile ndoto aliyonipa, akanipa watu wa kuambatana nao. So unakuja hapa, umekuja hapa ni kwa sababu Mungu anatengeneza connection ya watu kukufikisha kwenye ndoto yako. You never understand it mpaka ukiwa rohoni. Umekuja hapa kwa sababu Mungu ana connect watu wa kufikia ndoto yako. Jesus, Jesus. Oh. Kwa hiyo angalia watu wa kwenda nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeota ndoto gani? Mungu amekupa ndoto gani? Na je, katika watu unaowaona ni nani ambaye anaweza akaibeba ndoto yako kama yake? Ndoto yako kama yake. Ngoja nikwambie. Yusufu alipokuwa akimtafasiria mfalme, mimi ningezani kwa sababu ya Yusufu kuweka gerezani muda mrefu, nchi ya Misri ilivyomtendea, angesema sasa hawa njaa inakuja kuwakomesha. Sasa hii njaa inakuja kuwanyoosha, sitoi solution. Lakini Yusufu alibeba Misri kama yake na akatoa ushauri kama ndoto ameota yeye ili kuiponya taifa la Misri. Unajifunza nini? Ndoto inahitaji uwe na upendo ili mtu mmoja apone. Nataka niongee na nyinyi watumishi. Sometimes unamwombea mtu na aweza akapokea uponyaji, ni kwa sababu kabla hujamwombea kuna kitu kinatakiwa kianze ndio huyo mtu apokee uponyaji. Upendo, upendo, love.
Kabla hujamwombea mtu akapokea uponyaji, unatakiwa umpende. Unajua kwa nini watumishi wa Mungu wakiomba watu wanapokea uponyaji? Kwa sababu wanaonyesha kuwapenda hao. Kuwapenda hao ndio maana wanaombea wanapata uponyaji. Kwa hiyo Yusufu akaipenda nchi ya Misri, akaionyeshea upendo. Na kuona namna ambavyo nchi ya Misri imemtendea, anaweza akawaacha tu, ila alionyesha upendo, akaibeba ndoto kama yake na akawasaidia kuwa taifa linaloweza kulisha dunia. Kwa hiyo mtu unayemchagua anatakiwa aibebe ndoto yako kama yake. Aibebe ndoto yako kama yake. Ninapoongea ibebe ndoto yako kama yake, sijui unanielewa mtumishi wa Mungu. You have to be deeper, deepest in the realm of the spirit to choose that person ambaye anaweza akaibeba ndoto yako kama yake. Kwenye mazingira ya nyama huwezi kumuona. Huwezi kumuona. That's why huwa tunaomba, tunamwambia Mungu, niletee watu sahihi kwenye maisha yangu. Hauwezi ukawa mtumishi alafu Mungu akakuletea mlevi. Never. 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 Ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu na unaifikia ndoto fulani, alafu pembeni yako umezungukwa na marafiki wa ajabu, bado hujajua wewe ni nani. Yaani ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu alafu rafiki yako ukiangalia ile list ya marafiki zako wanaokuzunguka, huyu mlevi, huyu anaendaga kanisani, lakini ukikaa na maongezi yake ya ajabu ajabu, hata Biblia inavyosema kwamba maongezi mabaya huharibu tabia njema. Come on. Maongezi mabaya huharibu tabia njema. Ukiangalia huyu mwingine ni mtu wa namna gani, hakuna hata mmoja ana fit kwenye maono yako. Hey, you are attacked. You are ambushed. Una shambulio. Una shambulio. Shtuka kwamba hawa watu wanaonizunguka, na nikiangalia ndoto nilionayo, maono nilionayo, vision nilionayo, hawamechi. Utachelewa, utachelewa, utachelewa. Ibrahimu huenda yale aliyoambiwa yangewahi zaidi kama angeelewa kutoondoka na Rutu kunaweza kukamfanya Mungu akae kimya na kusababisha mtafaruku. Siku ambayo aliachana na Rutu, Mungu alianza kuongea. Mungu alianza kuongea. Aralia bajiada bakuskalia ndabaye. Jesus, Holy Spirit. Kwa hiyo angalia, nimekwambia alipotajwa Ayubu tu, shetani akasema ni kwa sababu umemzingira. Limeongelewa. Jina lako linapotajwa mbinguni, kuna majeshi na majeshi yanainuka kuzuia ile hatima yako. Kuzuia ile hatima yako. So inaweza ikakuletea watu ambao unaweza ukahisi hawa ni watu sahihi kwenye maisha yangu, lakini kuna jeshi limekuwa raised. Kuna kijiji, kijiji amekiandaa shetani. Shetani hawezi akakuletea mtu mmoja kama una ndoto kubwa. Ngoja nikwambie, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, mtu akiwa na mapepo au akiwa na pepo, akiombewa pepo hilo likitoka, siku akaacha mlango wazi, anakuja saba mengine yenye nguvu zaidi kuliko yule. Si tunafahamu? Kwa nini? Kwa nini anakuja saba? Unajua kwa nini anakuja saba? Kwa sababu huyu mtu ile alokuwa nalo moja limeondoka. Kuondoka kwake manake kuna nguvu imeingia ndani ya huyo mtu, alafu limelitoa lile pepo nje. Sijui umenielewa? Ile nguvu ni zaidi ya hii nguvu ya ile pepo ilionayo. Kwa maana hiyo linapoondoka linakusanya wengine saba, kwamba ile nguvu mimi nimeishindwa. Kwa hiyo wanakuja kuangalia kama ile nguvu ipo. Kama haipo, yanaingia saba ili kukutesa zaidi. Hata ile nguvu inapotaka kukusogelea wewe usipate ufahamu wa kuicapture hiyo nguvu. Come on. Si kama kuna mtu mmoja ananielewa. Kucapture ile nguvu. Kwa hiyo shetani anapojua kwamba una hatima kubwa, akusimamishi mmoja kuzuia hatima, anainua majeshi kuzuia hatima. Anainua kijiji, kijiji, jeshi, Jeshi kuzuia hatima ulionayo. Kwa hiyo usipokuwa mchaguzi na usipokuwa makini sana kujipa nidhamu, huwezi kufika hiyo kwenye hiyo ndoto. Lakini Mungu anapokupa ndoto, Mungu anakupa ndoto ni amekuambia, mwanangu, hii ni degree unatakiwa uipokee baada ya miaka 3. Ili uipokee hii degree unatakiwa kusoma, kuielewa, kugraduate ndipo hii degree. Maana yake siku unapopewa ndoto ndio siku ambayo mchakato wako unaanza kujengwa, kutengenezwa ili ufikie ile ndoto. Haleluya. Hata Yusufu alipopewa, Farao alipopewa ndoto ya Misri, hapa katikati kuna mchakato ulitendeka. Lazima miaka 7 kikusanywe chakula ili miaka 7 inapokuja mingine hii nchi ilishe nchi nyingine. Yusufu alipoota ndoto yake ya kwamba wale masuke 11 yanamuinamia, baadaye akaona nyota 11 na mwezi vinamuinamia, ndugu zake wote hata baba yake watainama mbele zake. Maana yake ndoto alipewa kwamba utakuwa kiongozi, you will be a leader. Alipoota tu ndoto, ile siku ameota ndoto, mchakato ulianza hapo. Alianza kuchukiwa. Cha kwanza alianza kuchukiwa. So usitependwa kwa kile ulichokibeba, kwa sababu umebeba ndoto kubwa, unaamini kila mtu atakupenda. Never, never, never. Hakuna watu wanapigana vita kama watumishi waliobeba vitu vikubwa. Wanapigana vita, hakuna mtu atakupenda, wote watakuchukia. Ndugu zake wote walimchukia. Can you imagine? Ndugu mpaka wanapanga kumuua. Ni chuki ya namna gani? Mchakato wa kwanza. Wa pili, anauzwa kama bidhaa, kama bidhaa. Anachukuliwa, anatupwa kwenye birika, kwenye shimo. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba Mungu anakupa ndoto, hata kisimame kipi, kama upo kwenye misingi na njia ya hiyo ndoto, anabomoaga kila kuta iliyo mbele. Anainua watu wasiodhaniwa kukutetea. Hey, anainuaga watu kukutetea. Una ndoto ya kuwa rais, una ndoto ya kuwa mbunge, una ndoto ya kuwa waziri. Trust me, be prepared. Kuna watu kutoka serikalini wakubwa, hao ndio watakufikisha kwenye ndoto ya urais, ya ubunge na ya uwaziri. Mungu hawezi akamleta mtendaji wa kijiji kukupeleka kwenye ndoto ya uwaziri. Anainuaga watu wakubwa wakubwa, kama Yusufu alipokuwa ameinuliwa mnyweshaji wa mfalme, mtu anayeingia ikulu. Come on, anaingia ikulu alafu akaja kumtumia mfalme mwenyewe mwenyewe kumweka kwenye position ya mkuu wa nchi. Tukumbuke Misri ilikuwa chini ya Yusufu. Tunamtaja Yusufu kama waziri, lakini kiuhalisia kabisa alikuwa ndiye mfalme. Aliacha kitu kimoja tu, kiti cha enzi. Ndicho mfalme alisema hautakuwa juu yangu kwa kiti cha enzi, lakini mamlaka yote nimekupa. Pete ndiyo mamlaka ya kifalme, alivua akampa na mihuri yote. Come on. Kuna siku moja atakuja Rais Samia atakuita, my brother, my brother, njoo, njoo, mimi ni rais, lakini ninakuweka pale na pale na pale na pale. Bado hujanielewa mota ndoto. Come on. Ribradia skalia bakoja la. Hey, karianama ndeskelita yabakusha. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Yusufu anauzwa. Ameambiwa atakuwa kiongozi. Anauzwa kwenye nyumba ya Potifa. Somo la uongozi kwa jamii linaanza. Somo la uongozi kwa jamii linaanza. Anakuwa mkuu kwenye nyumba ya Potifa. Houseboy mkuu. Inakuja challenge. Hey, hey. Shetani anainuaga challenge sana. Inakuja challenge. Challenge hii ni nzito. Ngoja nikwambie. Sitoki nje ya ndoto, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho hata mimi nilipata haya maarifa, nilifundishwa. Vijana wengi wa umri kama wetu, dhambi ya uzinzi na uasherati inaharibu destiny.
Siku unapofanya hiki kitu ndio ambapo unaua destiny, unaua. Mungu analeta hatima, wewe ndio unachagua hii hatima itimilike ama uiue. Kwa hiyo ni wewe na uchaguzi wako. Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa, kwa sababu afanya jambo la kuiangamiza nafsi yake mwenyewe. Mwenyewe unaiangamiza nafsi yako mwenyewe. Maana ya nafsi ni namna vile ambavyo unajitambua, utambuzi wako wa ndani. Kwa hiyo na unajijua, mimi ni askofu, mimi ni rais wa nchi. Unapoenda kufanya tendo hilo, unaiangamiza hiyo nafsi inayojua kwamba mimi ni rais. Maana yake unaua hiyo hatima ya urais. Huwezi kuwa. Unahitaji gharama nyingine kutengeneza hapo. Kwa hiyo hii dhambi ya uzinzi na uasherati ndio dhambi pekee. Neno la Mungu linasema dhambi zote ni nje ya mwili isipokuwa hii dhambi ya zinaa. Zote ni nje ya mwili. Kwa hiyo hii dhambi ina deal na spirit kabisa, na roho kabisa, na nafsi yako. Yaani roho inagusa engo zote tatu: mwili, nafsi na roho. Hii dhambi. So unaweza kuona ni hatari kiasi gani, kwa sababu shetani alishatengeneza mazingira ya kumwangusha Yusufu nyuma, anatengeneza mazingira mengine ya kuangamiza hivi vitu vitatu ili huyu mtu asije akairisha dunia. Wako wapi akina Rosa Yusufu? Ngoja nikwambie kilichomfanya Yusufu aishinde dhambi ile ya kulala na mke wa Potifa, baada ya mke wa Potifa kutaka kulala naye, kwa sababu yule bwana wake alisafiri na akasema nakuweka juu ya kila kitu, lakini isipokuwa mke wangu. Alimwachia maagizo, kutii maelekezo. Ukipewa maelekezo tii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alipotaka Yusufu alale naye, watu wengi tunasema Yusufu alishinda ile dhambi kwa sababu alikimbia. Alikimbia. Ngoja nikwambie kitu, nataka nikupe ufunuo leo. Nataka nikwambie nini kilichofanya Yusufu aishinde ile dhambi. Ukiniambia ni roho wa Bwana, kwa wakati huo alikuwa aishi ndani, alikuwa akishuka akikalia watumishi wa juu. Unapopewa ndoto, wewe mwotaji, kitakachofanya ndoto yako iwe salama ni upendo wako kwa Mungu. Yusufu alimpenda Mungu. Yusufu alimpenda Mungu. Nataka nikwambie leo, angekuwa Yusufu ampendi Mungu, kama mapito yote aliyopitia mpaka kwa kufika kwa Potifa, nafikiri ungekuwa ni wewe, ungekuwa unajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini ndugu anichukie? Kwa nini ndugu atake kuniua? Kwa nini ndugu aniuze? Alikuwa na maswali mengi sana. Lakini kilichomfanya asimame katika kile anachokiamini ni upendo wake kwa Mungu. Kwa hiyo upendo ulimfanya asitende chochote chochote kumkosea huyu mpenzi wake Mungu. Unampenda Mungu? Unamwonyeshaje kwamba unampenda Mungu? Ngoja nikwambie, tunasemaga siku zote, tulikuwa tunajifunza hapa somo la mahusiano. Kupenda ni tendo. Kupenda ni tendo. Ni tendo. Ili uonyeshe unapenda, lazima ufanye tendo. Mungu aliupenda ulimwengu, akatoa kitu chake cha thamani, moja ya nafsi yake. Maana yake Mungu alijitoa mwenyewe. Ninawaambiaga kila wakati, Mungu alitakiwa avae mwili ndio amwage damu, kwa sababu sadaka ilihitajika ya damu. Na mtu pekee ambaye alikuwa anahitajika kutoa hiyo sadaka ni Mungu, kwa sababu yeye ndo alikuwa na uwezo wa kuvaa mwili na akakaa kama mwanadamu. Majini hayawezi akavaa mwili, ni for temporary, yatavaa alafu hivyo. Shetani hawezi akavaa mwili kwa sababu hawezi kuumba, anaumba alafu akae kwenye mwili. Kwa Mungu mwenyewe kilihitajika kitu cha kiroho kife ndio ukombozi upatikane. Na pekee aliyetakiwa afe ni Mungu mwenyewe. So anakufaje? Kwa sababu sadaka inatakiwa damu imwagike. So he came to us, akavaa mwili akakaa kwetu
Kama mwana, alafu akaimwaga damu, ndio tukapata ukombozi. Ni upendo. Ngoja nikwambie, siku moja ukifika mbinguni ama ukipata picha ya mbinguni utaelewa ninachokisema. Ukaangalia ule utukufu aliokuwa ambao ameuvaa Mungu, ukaangalia ile namna ya kutisha aliyoivaa Mungu, alafu akaja akakaa kwenye mazingira yetu ya uchafu, mazingira haya yasiyotamanika. Is love, upendo. Kwa hiyo kama Mungu anafanya tendo, usiniambie unampenda Mungu na hujawahi kuonyesha unampenda Mungu. Unampendaje Mungu? How? Katika maisha yangu nilimwambia Mungu, you are my first priority. Nimeshatoa sadaka za kazi sana. Naingia kwenye kazi na naona kazi hii hainipi nafasi ya kumwabudu Mungu wangu. Sio mahali pangu. Baba yangu ni wa kwanza. Acha tu iende. Acha tu iende. Umempa Mungu vingapi vya kusema ukikaa utakuwa kama Hezekia, baba nilikufanyia hichi fulani ya mingine zaidi 15? Umempa mtu Mungu vingapi? Kaa tafakari afu sema nimempa Mungu vingapi? Utaelewa namna ambavyo unampenda Mungu ni kwa kiwango gani. So Yusufu alimpenda Mungu. Huenda pale akasema, ya mama huyu, nikifanya jambo hili naye maisha yataendelea kwa poa. Si alikuwa amelizika, si amekaa kwa tajiri. Lakini akaona no, kuna ndoto nyuma, kuna ndoto. Kuna ndoto. Kwa hiyo ili ufikie ndoto yako lazima umpende Mungu, ufanye ya kimungu. Lazima umheshimu aliyekupa ndoto. Rabasikalia bakosha ya. Haleluya. Haleluya. Yes, muda wangu unakimbia sana. Kwa hiyo Yusufu akampenda Mungu. Ikaja mtihani mwingine ambao kikawaida unaweza ukasema ni mtihani, lakini ndio ilikuwa njia ya mwisho, mtihani wa mwisho. Anapelekwa gerezani, na gerezani anapewa unyampara mkuu. Somo jingine, uongozi wa kiserikali. Hilo darasa anapita, anapita, anapita. Baadaye anainuka mnyweshaji wa mfalme. Sasa uliza mnyweshaji wa mfalme, hey, come on, come on, come on. Anamkumbuka Yusufu na anamsemea. Ngoja nikwambie, kuna waziri mmoja atakuja kukusemea kwenye baraza la mawaziri. Kuna mbunge mmoja atakuja kukusema bungeni. Kuna kijana mmoja huko mtaani, huyu anatufaa kwa ajili ya taifa letu. Anamwambia mfalme, yupo kijana Mwebrania. Hey, haleluya, haleluya. Na unaona njia ya Yusufu, anakuja kuwa mtawala wa nchi kwa sababu ya nidhamu aliyojipa. Nidhamu aliyojipa. Huwa anajiuliza sana wakati anaingia gerezani, alikuwa anasema, hivi Mungu, ile ndoto ni kweli? Mbona kama naenda kupotea zaidi? Tena magereza ya mbali na kwetu, uliyeniambia watu wananiinamia, watu wenyewe wanaoniinamia wapo nchi ya mbali. Lakini haikutimia, ilitimia. Ilitimia. So heshimu mchakato. Heshimu mchakato. Nakwambia siku moja unapoondoka, unapokuwa kwenye mchakato, unatembea hapa, unaenda sipafahamu nani Nyegezi. Okay. Unatembea unaenda Nyegezi. Unapofika katikati ya Nyegezi, ukaacha, ukapiga mstari, niachane napo. Unapoondoka, kanuni za kiroho, unarudi nyuma zaidi. Utaanza tena huko. Maana yake unapokuwa darasa la 4 ukaacha shule, ukaenda, huenda hata jina lako linaweza likafutwa shuleni. Kwa hiyo unaporudi tena shule, you have to start again, kuanzia chini ili uje ufike. Kwa hiyo namna ambavyo unapewa mchakato alafu unaondoka kuachana na mchakato au unakwepa kwepa kuingia mchakato, ndivyo jinsi ambavyo unaendelea kuchelewa kufikia ndoto yako. Mungu hana kona kona. Mungu hana hivi. Mungu ni hivi. Ukipiga kona kona unarudi ulipoanzia. Ndio maana kuna duara na kuna mstari mnyoofu. Mungu tunasema ni mstari mnyoofu. Unapoanza kwenda, you go, you go. Unapokuwa kwenye duara ukagusa, ukawa unazunguka, unarudi pale pale. Ndiyo maana ya sifuri. Haleluya. Kwa hiyo heshimu ndoto yako. Heshimu mchakato ulionao.
Heshimu watu ambao Mungu amewaleta kwako kukulea kufikia ndoto. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Mungu anakuinulia mtu kama Yusufu wa kukutafasilia ndoto yako, alafu unamchukulia poa. Haujui kama huyu atakupa neema kwa miaka 7 ya taabu. Heshimu, usimchukulie mtu poa. Usimchukulie mtu poa. Haleluya. Haleluya. Muda wangu umekimbia sana. Lakini ninachotaka kusema, ndoto ni karama halisi aliyoileta Mungu. Ukaendelea kusoma ile Yoeli 2:28, tafakari kwa kina. Wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Wazee, nimekwambia Nabii Yoeli aliandika kwa lugha ya hekima na maarifa kwa sababu ndio wanayo wazee. Kwa hiyo wenye hekima na maarifa wataota ndoto. Usiichukulie ndoto kikawaida. Usiichukulie ndoto kikawaida. Yusufu ni mfano mzuri wa kuota ndoto na kuifikia ndoto. Na wote walioota ndoto wakakaa kwenye misingi ambayo ndoto yao ilitakiwa ifike, walifika. Walifika. Lakini walioacha kuishughulikia ndoto iliisha vibaya. Nebukadreza anaota na anapewa nabii kwamba utaenda miaka 7 polini. I don't know, kama angekuwa na maarifa na ufahamu wa kushughulikia na ndoto huenda asingekutana nacho. So Mungu akupe hekima, Mungu akupe maarifa ya kuinterpret ndoto yako. Lakini shetani hawezi kuharibu ndoto, anamharibu mwenye ndoto asifikie ndoto. Shetani hawezi kuharibu ndoto. Mungu akisema amesema. Anasema amelikuza ahadi yake kuliko jina lake. Niliambiwa ni vitu viwili tu Mungu ndio hawezi kuvifanya. Moja, Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Mbili, Mungu hawezi kwenda kinyume na damu yake. Damu yake. Hivi ndio vitu vile vinavyomzuia Mungu tu. Anapopata ghadhabu na anapouangalia ulimwengu, anaiona damu yake. Unapojikata ukiangalia damu yako unajisikiaje? Kwa Mungu hawezi kuangamiza kwa sababu ya damu. Lakini Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. When he say, he shall do it. Atafanya. Akisema atafanya. God never lie. God never lie. Mungu akikupa ndoto itatimia. Shetani ashambulii ndoto, hana huo uwezo. Hana huo uwezo. Ila anamshambulia mwenye ndoto asifikie ile ndoto alionayo. Be patient. Have discipline. Na kaa kwenye njia sahihi kuifikia ndoto. Yusufu anapomwambia twende tukajaze makili ya yayo. Bwana Yesu asifiwe. Alifuata yule mfalme, maana alitembea katika njia ya ndoto kutimia. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyepewa ndoto, Mungu akupe nidhamu. Mungu akupe watu sahihi. Mungu akutengenezee njia. Mungu akupe uvumilivu wa kuvumilia mchakato kufikia ndoto yako. Haleluya. Na kama wote ndoto ni changamoto, kama umempa Kristo maisha, kwa sababu lazima akuonyeshe wewe ni nani. Hatukumchagua, alituchagua. Napokwenda kuchagua watu, ninajua ninawachagua kwa sababu ya nini. Maana yake kuna jambo hawa watu nataka wanisaidie. So kama umeokoka na kutoka kwa Kristo, maana yake kuna changamoto, kuna shida, kuna attack, you are attacked, unashambuliwa. Lazima uwe na jumbe na pub ambayo unataka kuitwa kwako, kuchaguliwa kwako. Tusimame, tusimame. Riadabakuskeli karabakoselia ndabajetaya ibababasilia dabasheli oribosi koti saradabai. Mungu anasema katika kitabu cha Isaya, ameachilia roho saba kwa ulimwengu.
Roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa uweza, roho wa maarifa, roho wa kumcha Bwana. Kwa sababu roho hizi zimeachiliwa kwa ulimwengu, nataka tuka capture the spirit of understanding and the spirit of wisdom. Kwa sababu tukizicapture hizi spirit zitatusaidia kutafasiri maono na ndoto ambazo anazileta kwetu Kristo. Hizi spirit zitatupa ability to understand and to dream and to interpret our dreams. Nataka uende mbele za Mungu. The Spirit of God is here and is moving. Is moving. Huyu anayegawa hizo karama, Baba wa roho zote, aachilie hizo roho ndani yetu. Repekelia dabakusha. Come on, come on, come on somebody, come on somebody. Capture that spirit, capture that spirit. Riko rikos kalia bakosha. Rebesilikia kusa dabaha. Erelia tabashia karaba kosa labayaha. Intikash kodis kalikos kalia bakasha. Terelia bakos kanindo bosha labakusa labaha. Terelike disko likos kalia bakosha labaha. Karabakos kelita ya bakusa iya. Unaachilia roho zako Bwana, kama ulivyosema katika kitabu cha Yoeli 2:28 ya kwamba katika kipindi chako umemimina roho wako, umemimina roho wako, wana wetu na binti zetu watatabiri, vijana tutaona maono, wazee tutaota ndoto. Repekesilia dabakusha. Ninatamka neema ya kuota ndoto, neema ya kutafasiri ndoto katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hekima, roho ya maarifa awe juu yako sasa, awe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa huwezi kuota ndoto, kuanzia sasa ukaote ndoto. Kuanzia sasa Mungu anainua Yusufu ndani yako, Yusufu ndani yako. Repekeria bakosalia inia makoska dia bakosha. Yusufu ananuka ndani yako. Danieli wa kizazi cha sasa, the new generation of Yusufu na Danieli wanainuka, wanainuka, ukapate nguvu, ukapate neema ya kuota ndoto. Lakini Mungu anaachilia roho ya maarifa juu yako, ukawe na maarifa na hekima na uwezo wa kuleta solution kwenye ndoto za watu, kwenye ndoto za watu. Kwa jina la Yesu Kristo ninamuomba Baba aachilie watu sahihi, aachilie watu sahihi wa kukufikisha kwenye ndoto yako. Namuomba Baba aachilie watu sahihi kwa wakati sahihi kukusaidia kufika kwenye ndoto yako. Atakariabakusa itabakoselia ibabradia nenembo silikoskelia karabakuza labaho. Ninamuomba Baba aachilie nguvu ya uvumilivu katika mchakato wako. Reketitia ribradise likozia arabakuskalia mandosa ya repeketi ribababasa ediasia nano rikoskolia bosha roposia karaba haye. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Baba, najua unanisikia. Baba, najua unanisikia. Baba, najua unanisikia. Tangu nikujue you never disappoint me. Tangu nikujue you never disappoint. Baba, unanisikia. Na Mwanza naijue ya kwamba unaishi. Mwanza naijue ya kwamba uko ndani ya kizazi hiki. Mwanza naijue ya kwamba uko katika madhabahu hii. Baba, unanisikia. Kile ambacho unakisema ukakitimize kwa mapenzi yako. Si vile tunataka, ila wewe Baba unavyotaka. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mungu. Asante Roho Mungu. Relia kusiba ya boshe. Mararia na masia dabaye koridea. Ozia Ribosa ya baba erere zalaria delebosa ya na Mini baba bosia kaya no saya Meni balabasia de shelelia oroloria bagojaya Aye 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 Maria manesiane Maria mane bararia de bosia de la de bosaya Uria baba bosie ria Oda karabasia de le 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 Wada baba salayena Uri oda baba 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 Zeli bregedia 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 manania na de darabasia de Oya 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 oba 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 o rebe berebi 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 ribibi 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 daraba na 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 no sayana ah ah ora oh sayare aye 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 aye. Mbingu inasikia harekoria rabaye, mbingu inasikia rikosia rabaye rabaya. Oria delebo salia manamando sayarabaye ibasi de di de di de di uye baba sidaye udaro sidio sayana. Oh, Wewe uketie mahali hapo ulipoketi katika madhabahu yako ya kutisha, uliyezungukwa na utukufu wote, uliyezungukwa na sifa zisizokoma, unastahili heshima ya kipekee, unastahili heshima ya hali ya juu. We are here, Father. Tuko hapa katika madhabahu hii ya mlima wa maajabu. We Mungu wa maajabu utendaye maajabu. Tuko hapa Bwana, na tunajua unatusikia. Tunajua unatusikia. Unasema sikio lako sio zito, sikio zako sio zito. Najua unatusikia. When we raise our voice, sauti hii imefika kwenye kiti cha enzi. Sauti hii imefanyika uvumba mzuri uliochomwa katika madhabahu yako. Ukipanda hapo ulipo, ukipanda hapo ulipo, sauti hizi Bwana ni manukato. Unasikia maombi ya wenye haki, unasikia maombi yetu. Tunajua unatusikia, tunajua unatusikia Baba, unasikia hapo ulipoketi, hapo patakatifu mno, hapo penye ukuu mno, hapo ulipoketi Baba, umezungukwa na upinde wa mvua, utukufu wako ni mkuu. Angalia hivyo viumbe vinavyokuzunguka vikikupa heshima. Angalia au majeshi ya malaika yalivyokuzunguka, yanakupa heshima, yanakupa heshima Baba. Ni kwa sababu wewe ni mkuu sana, ni kwa sababu umetukuka sana. Na sisi Baba tunanyenyekea, tunainama mbele zako tukikusujudu, tukijua ya kwamba hatuna Mungu mwingine wa kumpa ibada, hakuna Mungu mwingine wa kumtumikia.